E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Aziz Ki na Hamisa Mobetto wamekuwa ni gumzo kubwa Tanzania, na tumeshuhudia tukio moja kubwa sana ambalo limefanyika. Stephane Aziz Ki amemvisha pete Hamisa Mobetto, lakini pia kubwa zaidi mahari imetangazwa na tunasubiria ndoa kati yao. Sasa Mange design kama alikuwa amelala lakini ameamka kwa mbwembwe kama zote. Unakumbuka kuna video moja ambayo imetrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto wakiwa pamoja na watoto wa Hamisa Mobetto, mtoto ambaye amezaa na Majizo, lakini pia Dylan ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Lakini namna ambavyo Stephane Aziz Ki alikuwa yupo happy na wale watoto wakikumbatiana, wakicheka kwa pamoja, Hamisa Mobetto akajikuta anatokwa na machozi. So ni moment ambayo imewagusa watu wengi kinoma noma, na kitu ambacho amekiandika Mange kupitia akaunti yake ya IG, ameandika vitu vingi sana. Kwanza ameanza kwa kuposti baadhi ya video katika shughuli nzima ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki, and then akaandika ui, eti dada mtu ndo naamka saa 3 hii mpaka napitwa na harusi ya taifa. Binti kajua kuolewa aise, bado natoa macho eti hii ndo kwanza day one, tutajuta wedding of the year, yani harusi ya mwaka. So Mange design kama kashangazwa na namna ambavyo shughuli imefanyika na kufanyika kweli, au sio? Amesema kwamba kuna mtu kama nawaona itabidi wapambane kufunika hii harusi ila hawatoweza wao, akimaanisha sijui nani kwamba design kama watapambana kufunika hii wedding ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto, lakini anasema kwamba hawatoweza. Then akamtagi Hamisa Mobetto na kumpongeza, hongera wasiokupenda leo sijui wana hali gani, maana haijawahi tokea mahali kama hii tangu Tanzania iumbwe, au sio? And then akaja kuposti video nyingine ambayo nilikwambia imetrendi sana kwenye social media, Hamisa Mobetto akimwaga machozi. And then Mange akaandika hapa kwamba nimelia hii video jamani, nimelia sana. Hapa Hamisa analia na mengi akiwaza yote aliyopitia, mtoto kukataliwa na baba yake, ila leo mtoto akapata baba. Jamani nimelia hadi kwikwi. Then kaweka hapa emoji za kumwaga machozi kibao, msisitizo ya kwamba amelia kinoma noma. Then akaandika hapa kwamba na hiyo nyimbo kwenye background nimelia mpaka kamasi zinavuja. Jamani wasichana msi give up baada ya kutendwa na washenzi. God has a bigger plan for you. Imagine yote aliyopitia Hamisa, leo Mungu kamheshimisha mbele ya dunia, au sio? Hii ni posti ambayo watu wengi sana wamereact hapa kwa Mange. Huyu wa kwanza anasema imeniuma sana, huyu ni zaidi ya superwoman. Lakini pia mwingine anasema kwamba dada, nchi imesimama kwa muda, Hamisa kiboko kweli kweli. Wow, hii haijawahi tokea kibongobongo. Lakini pia mwingine anasema kwamba na ndoa yao ikadumu milele. Lakini pia huyo mwingine anasema kwamba mbona usemi kama kaolewa bila kupelekwa ukweni, wazazi wa Aziz Ki hawamtaki Hamisa, au hilo limekupita? Of course nitakuletea hii story zaidi ya kwamba wazazi wa Stephane Aziz Ki hawamtaki Hamisa Mobetto. Nimeona pia Juma Lokole kaposti pale moja kati ya kama barua hivi kutoka kwa mama Stephane Aziz Ki, so tutaichambua pia, au sio? Lakini pia mwingine kasema kwamba single mother ndo tunaelewa anacho feel Hamisa wakati wa Mungu. Sasa ukiangalia hapa kitu ambacho aliandika Mange kwamba Hamisa analia na mengi sana, mtoto kukataliwa and then leo mtoto anakuja kupata baba. Anamzungumzia Dylan ambaye kwa upande mmoja kama utakuwa umeshuhudia amekuwa mbali sana na familia ya Diamond Platnumz. Kama nakumbuka hapa juzi kati watoto wa Diamond walitoka Afrika Kusini, Tiffah pamoja na bro wake pale, na walipokuja Bongo mtoto wa Tanasha pia alikuwepo, lakini mtoto wa Hamisa hakuwepo. So design kama ni mtoto fulani katengwa. Mange anasema kwamba akakataliwa, yani hajakubalika kwamba mtoto hafanani na Diamond, lakini pia yani ni design kama Mondi alichapiwa, au sio? So ipo hivyo, Mange anaandika kwamba Hamisa analia na mengi sana, mtoto kakataliwa, lakini leo kapata baba, au sio? Then Mange kaja akaposti tena, yani yupo na Hamisa ame enjoy kinoma kuona Hamisa kavishwa pete rasmi na moja kati ya shughuli bab kubwa ambayo naweza tukasema kama imefungua mwaka. Sasa ameposti tena video nyingine hapa na kuandika Hamisa Mobetto, Natamani kuendelea kuposti hii harusi hata mara elfu, maana haijapata tokea harusi kama hii Tanzania. Jamaa kakuvalisha pete mara kwa mara ya pili. Afu akaandika tena ile inabidi niseme tu Misa Zamaradi amekuharibia shughuli ile mbaya. Hii event ilibidi uipeleke kituo chenye hadhi na mitambo inayoeleweka. Hii event ilibidi uipeleke Clouds au Crown au Azam. I hope hizo event zilizobaki utapeleka kwenye kituo chenye vifaa vya kisasa, ila kama tayari una contract za Zama kwa event zote tatu ndo basi. Ila da, hii event ilikuwa tu classic kurushwa kwa mitandao isiyo, kwa mitambo isiyo ya hadhi. Yani event imekuwa low quality mpaka kila mtu anatokea kupauka mpaka. So design kama kamchamba hapa Zamaradi mitambo yake haijakaa poa. And then kaamka kabisa asubuhi hii kaposti tena video nyingine Mange na kuandika bado nalia mimi. Jamani, Azizi wa Tanzania tumekupa ua la taifa, mpe faraja. So kuna watu pia wame drop comment hapa. Hii ni post ambayo ina dakika kadhaa kama 14 hivi Mange akaposti. Huyu wa kwanza anasema Mange akipenda mtu anakuwa king'ang'a cha ukweli. Jamani Mange unanifurahisha sana, pole sana kwa kulia Mange, utaumwa jikaze. Ila Mange dada, umeona huyo sijui mama yake Aziz Ki ameanza kuleta nyenyenye. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mange akipenda mtu kapenda, dada wa taifa una kiti chako. Lakini pia mwingine anasema kwamba sio wewe tu dada, mimi nimekesha sijalala, nalia tu mpaka sasa, nimeogopa kulala isije kuwa ndoto. Then kamalizia hapa emoji za kucheka. So ni moja kati ya shughuli kubwa kibongobongo ambayo design kama wabongo wamependa sana kuona Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki wakiingia rasmi kwenye maisha ya ndoa. So unaweza kushare na sisi pia maoni yako kwa hiki ambacho kime happen, na kwa story nyingi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zote za kiburudani. Of course nimekuambia tutachambua issue ya mama Stephane Aziz Ki kukataa Hamisa Mobetto, kakataliwa inavyosemekana hivyo. So tutapitia hapa alichokiandika Juma Lokole na kile ambacho amekiposti Juma Lokole, and then tutakuja kukuhabarisha hapa. Kikubwa tu make sure kwamba unakaa karibu nasi usipitwe na hiyo story, tutakuchambulia kila kitu uweze kuelewa kitu gani ambacho kime happen huko kwa kina Stephane Aziz Ki. Wazazi ni kweli wamemkataa Hamisa, yote utayapata hapa.